Manake hiki ni kitu ambacho kinaweza kwenda kutokea. Kunaweza kutokea mpasuko mkubwa ndani ya Yanga ambao unaweza usije kusimama kwa muda mrefu. Kumbuka kipekee Yanga wanachangisha bakuli. Changamoto zilianza kwenye mazingira ya aina hii, and this time around wanataka tena kurudi kule, kitu ambacho sio sawa. Manake wanachama wanapaswa kuliwaza hilo kwa mara, yani kwa jicho la tatu zaidi, ili kuiokoa Yanga ambayo wameipigania kwa muda mrefu zaidi, na sio kusikiliza viongozi tu ambao wamekuja ndani ya muda mfupi na muda wao wa madaraka unamalizika na hakuna cha maana kikubwa ambacho wamekifanya. Lakini kitu mpasuko mwingine ambao, faida nyingine kwenye mpasuko, kwamba huo mpasuko ukitokea wanaweza kutokea viongozi bora zaidi ambao wanaweza kuifanya Yanga kuwa tishio zaidi, kwamba wale watu ambao wanaihujumu timu wanaweza kutolewa, lakini wale wengine ambao hawaihujumu na wale ambao wanaingia wakaja kuifanya Yanga kuwa strong zaidi. Ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa Yanga ikiwa strong, manake itakuwa na uwezo wa kutawala soka la Afrika. Ikitawala soka la Afrika means itakuja kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuifanya Yanga barani Afrika kupanda thamani kubwa. Kwa sasa, kwa mujibu wa Transfer Market System, klabu ya Yanga ina thamani ya euro milioni 1.18. Euro milioni 1.18. Sasa utajua mwenyewe calculate hapo kibongo bongo kwamba hiyo pesa itakuwa shilingi ngapi. Wakati huo Simba ina thamani ya euro milioni mbili pointi nadhani kama 78 hivi kama sikosei. Maanake ni pesa Yanga, walau Simba wana thamani kubwa kuliko Young Africans. So kwa sasa hivi wanachama wasikae tu na kushangilia kwamba oh, tuna hatuchezi hatuchezi. Hiyo hatuchezi itawaathiri, itawaingiza sehemu mbaya, kitu ambacho hakiwezi kuwa ni kizuri kwa maslahi ya Yanga. Hizi hatuchezi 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 zinapaswa kuishia tu hivi hivi kwenye makaratasi, lakini hazipaswi kusimama kwenye utekelezaji. Kwenye utekelezaji inapaswa kusimama tunacheza. Yaani hii hatuchezi hii ibaki kwa watu wa kijiweni, lakini kwa wanachama iwe tunacheza. Kwa nini nasema kwa wanachama iwe tunacheza? Kwa sababu wanachama ndio ambao wameishikilia timu. Wanachama ndio ambao wanajua nini ambacho wanakitaka kwenye timu yao. Wanachama ndio wanaojua timu yao inatakiwa kwenda wapi. Wanachama ndio wanaojua kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo wasikae tu na kuanza kusema hatuchezi hatuchezi wakati timu itaenda kuathirika zaidi ya vile ambavyo wanafikiri. So tuwape time wao wenyewe wajue nini ambacho watafanya, lakini dabi ya Kariakoo inatakiwa kuchezwa. Na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba jana pia kulikuwa kuna kikao cha Yanga na baadhi ya watu kutoka TFF, lakini bado msimamo wao ni ule ule kwamba wao hawachezi dabi. Lakini mimi nina uhakika Young Africans wao ndani ya timu wanahujumiana, na ndio maana hii migogoro inaendelea mpaka leo tunavyozungumza hapa. Mimi ni Alex Ngereza, utanipata hivyo Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii isipokuwa Facebook. Mimi situmii Facebook na sijawahi kutumia Facebook. Ila tu ukienda Facebook kuna akaunti zinaitwa Alex Ngereza nyingi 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 Alex Ngereza. Hizo sio za kwangu. Mimi situmii Facebook, natumia Instagram, Thread pamoja na TikTok. Kwa hiyo tumemaliza hivyo na kila kitu tunakimaliza hapa.